Vipi hali ya mwanao?
Hali ya mwanangu sio nzuri sana wala sio mbaya sana, ni hivyo hivyo. Sasa hivi namshughulikia tu kwa dawa, ndio hivyo tunaendelea tu, namfukiza fukiza, nampaka na dawa, kwa mambo ndo yanaendelea.
Mm. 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 Mama Hadija, tumekuja kupiga stori juu ya tukio ambalo kwa kweli ndugu yetu Mama Salama huwa hachelewi, lazima atupigie simu atuambie bana, huku hali ni mbaya, njooni njooni, nendeni kwa Mama Hadija mkaongee naye. Mama Hadija anajua kila kitu. Sasa tumekuja kwako wewe utuambie kila kitu kinachoendelea juu ya ile joka lenu. Sisi tunasema ni la kwenu kwa sababu ninyi mpo wawili, wewe na Mama Hasani mmehusika kwa 100%. Vipi?
Ni kweli la kwetu, lakini mwenzangu alikuwa mbinafsi.
Mm. Mm.
Ubinafsi ndio umemponza tu niseme.
Mm.
Sasa hivi limemchwea dada kama yule kaja mbio mbio kanifuata, na mimi nilijua tu atakuja kwangu hapa, mtakuja afanye afanyavyo, lazima atakuja kwangu mimi.
Mm. Ni kweli. Amerudi tena.
Karudi yule dada tena na kilio shuu, nisaidie.
Mm.
Yeye leo ndo kuniomba mimi msaada. Yeye alivyonizalilisha kule kipindi kile, mimi nilikuwa namwangalia tu ile jana, analalamika analia, nisaidie, wewe ndo ndugu yangu, mimi sina mtu mwingine wa kumfuata kunisaidia, wewe najua ndo ipo njia ya kunisaidia.
I see. Mm.
Kalalamika pale, kaongea, mimi nimemsikiliza. Mwisho wa siku mimi nikamwambia tu jibu langu moja, wewe ya kwako hayo yamemkuta mwanao, na mimi mwenyewe nina ya kwangu.
Mm. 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 Mm.
Umemwona Hadija hapa?
Mm.
Umemwona kilichomkuta?
Mm.
Kwa ndo kama hivi. Kwa hiyo subiri shoga yangu, niangalie la mwanangu kwanza.
Mm. Mm.
Mwanangu akikaa sawa, tutafanya hilo la kwako. Amna, tusaidie. Nikamwambia sasa haya, basi anza kunisaidia mimi. Maana tukaanza tena kubishana. Nisaidie mimi, unaona kabisa hali ya mwanangu. Huyo mwanao kumchukua hawezi kuchukulika.
Mm.
Kwa sababu mpaka wewe useme haya sawa, lakini wewe subiria.
Mm.
Wewe litakusumbua lakini kumla haliwezi kumchukua. Kwa hiyo tulia kwanza uangalie.
Mm. Mm.
Mimi nimsaidie mwanangu kwanza akikaa sawa, atakaposimama akakaa sawa, basi tutamsaidia na huyo Hasani.
Mm. Mama Hadija, mimi napata swali la kujiuliza kwamba anaomba umsaidie. Wewe una msaada gani kwake yeye na msaada wake anaotaka ni upi labda?
Yeye anataka tu nimsaidie yule joka liondoke zake pasipo kumletea madhara, kumchukua mtoto wake Hasani, kumtoa kafara.
Na kuondoka hivi hivi haiwezekani.
Kuondoka hivi hivi haliwezekani.
Mm.
Na mimi njia ya kumsaidia ninayo, naweza. Kwa hiyo hapa kwanza akae atulie kwanza. Tena atulie kabisa, aniache kwanza nipambane na mwanangu. Nipambane na mwanangu kwanza, mwanangu akae vizuri. Maana hali ya mwanangu sio nzuri.
Unaweza kuta lile joka la mtesa. That's why ameamua kukufuata wewe, maana Mama Hasani kukufuata sio kawaida, na wewe mwenyewe hujashangaa kumwona Mama Hasani anakuja kwako wewe.
Mimi mwenyewe nilishtuka kwanza kwa kweli.
Mm.
Nikashangaa huyu leo kaja kuja kufanya vimbwanga gani?
Mm.
Au kasikia misukule imerudi tena.
Mm.
Lakini nikajifikiria nikasema huyu amemshinda. Maana ule uso wake tu nilipouona ule una majonzi jonzi, utafikiri kafiwa na mume.
Mm.
Nikasema huyu ana matatizo huyu.
Mm.
Leo ananiona mimi mtu kuja kuniomba msaada.
Mm.
Nitamsaidia. Alikuwa shoga yangu lakini nitamsaidia, nitafanyaje sasa?
Utamsaidia. Lakini kumbuka tuliwahi kusema wewe na Mama Hasani ni marafiki, ulikataa kata kata ukasema yule sio rafiki yangu.
Kwa sababu alinitibua na kama akanitibua mimi bwana lazima nikatae, niseme sina ushoga naye kwa sababu yeye mwenyewe aliponifanyia mimi mwenyewe sikupenda, kusema ukweli wa Mungu.
Mm.
Sio kama nilifurahia vile alivyonitendea, niliumia kiasi kwamba mimi nikaapa mimi hata akiniongelesha hata salamu yake sitaki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nitafanyaje?
Kweli.
Kaja kaniomba msaada, nikampa na mimi la kwangu, nikamwambia mimi mwenyewe unaliona hili.
Mm. Mm.
Hadija huyo hapo anaumwa.
Mara ya mwisho mlikuwa na ugomvi, mligombana kabisa na mligombana kabisa, ilifikia hatua mkatoleana hadi maneno makali machafu. Vipi, katumia njia ipi? Kaanza kwa msamaha au kapitia njia ipi mpaka amekufikia wewe na mkaanza kupiga stori kabisa na mkaongea habari yake na maisha yake?
Yeye kaja nyumbani, mimi kanikuta kwangu na mwanangu wenyewe.
Mm. Mm.
Namuuguza mwanangu, tunaongea ongea na mwanangu odi.
Mm.
Kwanza nikashtuka. He.
Kuna nini?
Nikasema he, makubwa haya. Haya, shida yako.
Karibu.
Nimwambie karibu ya nini? Shida yako.
Mm.
Hamna, sie na ubaya shoga yangu, ndugu yangu. Wewe ndio ndugu yangu. Huku ndugu yangu anakaa chini sasa.
Mm.
Nikamwambia kwani nimekwambia ukae?
Eleza shida yako, umesimama hamna, si ni ndugu, kwani unifanyie hivyo? Akakaa chini yule dada ndo anaanza, unajua mimi yale mambo mi sasa amenishinda. Nikamwambia amekushinda, nilikupa mimi mzigo ulikuwa kwako mwenyewe shoga yangu. Leo iweje? Na machozi analia, vimenishinda mimi, mwanangu Hasani, mimi nitafanyaje? Nikamwambia Hasani mwanao, wewe umeliona hili? Umemwona Hadija huyu? Hadija mwenyewe anahitaji msaada kwangu mimi. Mimi mwenyewe sijui namsaidiaje.
Bana, hii kazi ipo kidogo kidogo, na nahisi kama yule mama anapitia changamoto nyingi sana, ila yeye mara ya mwisho alituambia kuwa Hasani hayupo. Unaweza ukaamini kuwa Hasani hayupo ndani kwenye ile nyumba, au amekuficha pele pia hajakwambia chochote kuhusu mwanaye?
Anaanzaje kuficha kati anataka msaada?
Amekwambia kila kitu.
Kaniambia kila kitu. Nikamwambia bwana, mimi cha kukusaidia kwanza subiria kwanza. Wewe unamwona Hadija hali yake sio nzuri. Na Hadija pia akamwambia bwana, sikiliza mama Hasani nikwambie. Mimi mwenyewe naumwa. Mimi mwenyewe nimetokea huko nimekuja kumwomba mama msaada. Cha msingi labda mpambane, nisaidie nipone ili nguvu za watu watatu tuweze kumsaidia Hasani tumnasue huko alipo.
Anyway, swala la kizushi. Ili swali linaenda kwa mama yetu Mama Salama. Mama ambaye ni mtu wa taarifa sana, ni mama ambaye anapenda kutrendisha, mnasema ni muongo. Unaweza ukaamini kwa asilimia ngapi kwa Mama Salama habari anazozitoa ni habari za kweli? Maana Mama Salama ndo mtu pekee aliyetuambia kuwa yule mama anaishi na joka mle ndani, yule mama ana mtoto amemweka mle ndani, yule mama anaelekea kumtoa yule mtoto kafara. Unaweza ukampa asilimia ngapi Mama Salama kwa hizi habari anazotupatia?
Mama Salama bwana, yeye mzee wa kuongea umbea, lakini umbea wake bwana so wa niniliu wa kama wa kawaida, labda kamuona kapita au nini.
Wa kweli.
Yule bwana yani anaweza akatokea tu, yani hata ndani kwako akajigeuza hata mjusi. Ndio maana unamwona habari za kindani hata za siri bwana anazijua. Yaani hata umeenda chooni kukata gogo, bwana yeye anazo. Yaani yeye yani achana naye. Ndio maana yule habari zake akizitoa hazina ukakasi au sina nini. Yaani umbea wake uko live. Oho.
Bana. Kwa hiyo vipi sasa mustakabali wa yule mtoto Hasani? Maana mama alisema amekaa vijiweni anapiga boda, hawezi kukaa na wenzake wanamcheka, lakini kumbe amemfungia ndani. Vipi mustakabali wa yule mtoto Hasani?
Yule aliyekuwepo nje yule kama kivuli tu. Lakini mtu kamili yuko ndani. Yaani yule kama kijini jini au kijishetani shetani.
Yeah.
Sio mtu wa kawaida.
Kwa hiyo vipi sasa yeye Hasani kule? Mnamnasuaje? Kwa sababu ni kijana ambaye anatakiwa aendelee na shughuli zake, na mama mtu amekufuata na kuomba uweze kumsaidia. Huku tunajua Hadija anaendelea vizuri. Kwa nini sasa na wewe usipige ukaamua tu kuweka moyo, kupiga moyo konde uende kumsaidia yule kijana? Shida ni yule kijana aweze kufanyeje kuendelea na mambo yake na maisha yaendelee.
Mi bado kwanza niko na mwanangu ili anishauri vinawezekana. Sababu nisikurupuke kama alivyokurupuka Hadija kumsaidia mkwe wake, sasa amemkuta mabalaa. Kwa hiyo inabidi nitulie, nitulize akili na nitafute njia za kumsaidia.
Bana, Mama Hadija, anyway, tumuuze swala la kizushi, ila upo tayari kumsaidia rafiki yako Mama Hasani
Nitamsaidia
endapo Hadija akikubali au?
Hadija atakubali tu mwanangu. Mwanangu hujua ana huruma sana. Kukubali atakubali.
Mtazamaji, huyu ni Mama Hadija na ametupa mustakabali wa Mama Hasani na joka lake, wamemwomba msaada. Yupo tayari kumsaidia yule mama na kijana wake. Sasa hatujui nini kitakachoendelea, tutakujuza wewe pamoja nasi. Endelea kufuatilia chaneli yetu. Asante.